Naam, tusonge mbele mtazamaji. Chama cha Jubilee kimefanya mabadiliko makubwa katika uongozi wake wa juu, hatua inayotajwa kama jaribio la kudhibiti mkwaruzano ya ndani na kuimarisha pia usimamizi wa chama hicho. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho cha Jubilee Jeremiah Kioni akitajwa kuwa naibu kiongozi wa chama, huku mamlaka halisi ikisemekana kubaki kwingine. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Grace Ng'ang'a na taarifa hiyo kwa kina.
Chama cha Jubilee kimetangaza mabadiliko mapya katika uongozi wake wa maafisa wakuu, yakilenga kuimarisha miundo ya chama na kuimarisha usimamizi wake wa ndani. Aliyekuwa katibu mkuu Jeremiah Kioni ameteuliwa kuwa naibu kiongozi wa chama, akichukua nafasi ya Maoka Maore aliyejiuzulu mwaka jana. Jubilee sasa ina manaibu vinara wanne: Fred Matiang'i, Jeremiah Kioni, Beatrice Gambo na David Manje. Kwa mujibu wa chama, Kioni sasa atasimamia uimarishaji wa miundo ya chama, uratibu wa shughuli kuanzia mashinani hadi kitaifa, pamoja na ujenzi wa ushirikiano wa kisiasa.
Decided and approved as National Executive Committee to strengthen one more office of the deputy party leader that will be now focusing on recruitment, outreach, our legal services, compliance, and discussions with other institutions.
Hata hivyo, nduru za kuaminika za ndani ya chama zilidokezea runinga KTN kuwa uteuzi wa Kioni hauna mamlaka makuu, huku mamlaka hayo yasalia mikononi mwa Fred Matiang'i. Kwenye mabadiliko hayo, aliyekuwa mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta amechukua nafasi ya katibu mkuu, uteuzi unaodaiwa kupendekezwa na Matiang'i.
I'll ensure the Secretary General that this party belongs to all Kenyans.
Mabadiliko haya yanajiri miezi kadhaa baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye ndiye kiongozi wa Jubilee, kumkosoa Kioni hadharani kwa kauli zake kali na za matusi dhidi ya viongozi wengine, hatua iliyotajwa kudhoofisha msimamo wa chama.
Niĩ Kioni Secretary General nĩ ngũkwĩra kũrĩ niĩ maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ nĩ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee, mararuma araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩko niĩ.
Katika mabadiliko mengine, Dan Mwangi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu atakayesimamia shughuli za kila siku za chama. Saitoti Torome amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa wakfu wa Jubilee. Yasmin Nur ameteuliwa kuwa katibu wa kitaifa wa uratibu, huku Zack Kinuthia akiteuliwa kuwa naibu katibu mkuu. Mabadiliko haya yanajiri huku chama cha Jubilee kikijaribu kujipanga upya na kurejesha udhibiti wake katika ulingo wa kisiasa. Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, katika masuala ya elimu mtazamaji, ni kwamba huku shule za sekondari ya juu zikijiandaa